Na tuangazie sasa taarifa inayohusiana na siku ya ukimwi duniani. Kumbuka Bwana Guterres leo anasema kwamba kati ya mtu mmoja ama mmoja kati ya watu wanne ambao wanaishi na virusi vya ukimwi duniani hawafahamu iwapo wana virusi hivyo au la, licha ya hatua kubwa zilizopigwa katika kuzuia maambukizi. Sasa leo Wakenya waliungana na jamii ya kimataifa kuadhimisha siku ya kukabiliana na ukimwi kote duniani, huku wito wa kuongeza juhudi za kupunguza maambukizi ya virusi vya HIV ukitawala maadhimisho hayo. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya, Daktari Mercy Mwangangi, amesema Kenya inaweza tu kudhibiti ugonjwa huo wa ukimwi kupitia ushirikiano wa taasisi mbalimbali na kuimarishwa kwa kampeni za uhamasisho na utumizi wa rasilimali zaidi. Maadhimisho mwaka huu yaliandaliwa katika kaunti ya Kajiado ambako serikali ya kaunti hiyo ilizindua mpango kabambe wa kukomesha maambukizi ya virusi vya HIV kutoka kwa mama hadi mtoto pamoja na maambukizi ya ugonjwa wa kaswende kufikia mwaka 2024.
We are still facing major challenges in providing medications to children living with HIV. By the end of 2019, we had an estimated 100,000 children below 14 years of age living with HIV, and only 72,000 were on treatment. And in 2019, deaths among children and adolescents accounted for 21% and 11% of all AIDS-related deaths, respectively. And Governor, really this is something that requires our urgent action. I'm very glad today we had a youth champion who came in and really took us through the protocols when it comes to HIV management. Governor, we really need to support the youth. The request that they've made to you to be included as community health volunteers is quite crucial, Governor, because with them there working with us, talking to their fellow young people, we might be able to ensure that we enroll more and more children into treatment.